Leo tulikuwa na kikundi na wachezaji wa zamani kikao, sikusikia hata mchezaji mmoja wa zamani aliniambia mambo ya Beno Kakolanya, hata umoja kunisumulia mambo ya Beno Kakolanya. Wachezaji wa zamani waliniita, waliomba tukutane kusumulia mambo ya timu, kwa kuniambia kama kazi naofanya wanaangalia wote ni kazi moja mzuri sana, ina nani iko hivyo, nikawashukuru. Hakuna hata mmoja aliniambia mambo ya Beno Kakolanya, hata moja. Hatukusumulia mambo ya Beno Kakolanya. Ndio nika mambo ya Beno Kakolanya. Sasa ingine wewe ndio unapenda mjue ikoje. Wewe ndio unapenda ujue kama ikoje. Beno, mambo ya Beno alikuwa alishasema tokea zamani, siwezi rudia tena. Beno bon, alifanya mambo alifanya. Sasa ingine kesho, kesho kutwa au haiwezekani. Mnaweza sikia namhurumia Beno au sitamhurumia, ile sina hata mkichwa wangu tena. Unasikia? Ni mambo ya nani me wale wachezaji wa zamani au kwa mambo ya Beno hata moja kuniambia mambo ile namlapa Mungu kama Mungu ananiona. Nisema uongo. Kwa mambo ya Beno. Tulisumulia mambo mengine nikawaambia mimi nafurahi sana kukutana na nyinyi. Nafurahi sana. Nikawaomba kama inafaa iendelee hivi, tukutanage mara mingi. Kila mtu analeta, hakuna mtu, hakuna mwalimu mwenyewe ndio anajua yote, hakuna. Wewe ndio unajua vitu yote hivi vile, hakuna. Mimi mtoto kidogo anaweza pia kupatia shauri. Mechi ya mwisho ya ile ya usajili ilikuwa ni sababu gani? Kitu mimi naliambia wa viongozi ni nini? Kufatana na gisi tu walinisumulia siku mbili mbele ya nani kumalizika, mbele ya date ile ya kusinya kumalizika. So, nani yeye waliniambia situation, juu naliuliza situation ipo haya. Ile waliniambia na ile wanakia kujua siku ya mwisho ya kusinya ilikuwa tofauti. Unasikia? Siku mbili mbele ya maanani kumalizika ilikuwa kama no, mambo iko yanaendelea vizuri. Mambo iko vizuri. Mimi nikasema vizuri. Kisha nikakia kusikia tena nani ingine. Mais sasa problem ilikuwa incomprehension. Incomprehension sijui wewe hii mawasiliano entre wao na sasa mambo wanakia kuniambia ile siku mimi naisha fanya conference ya kusema kama mimi sikufurahi jinsi walifanya.
Communication.
Mambo wananiambia coach, situation ilikuwa unajua ilikuwa hivi hivi mpaka jana usiku ule mtu ana nani anasema kabisa iko maanani. Sasa anakuya anatupigia simu usiku saa 4 saa 5 kusema kama finalement mie sitakamata ile nani pesa nani iko hivi. Choo kilikuwa vile coach, haina kosa yetu. Na mimi nikasikia nikaangalia mambo wanasema ni kweli. Mpia kama mtu ayaandika hii, unampatia biki sinya mchezaji, hata ikabakia miniti 5 anaweza kukeuka. Mchezaji anaweza kukeuka, sema wanampigia simu nyingine, usisinya bwana, sisi tunakupa hivi. Unasikia? Ni mambo waliniambia huyu wa Kenya coach, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Paka nani anatuambia sawa. Tunafika pale anatuambia mambo mengine. Anasema hii pesa ya pende mutie mara tatu. Unasikia? Nikaona kama biko na sheria. Biko na sheria wao wana. Sasa problem hawakuniambia vile mbele ya saa kuenea kusini. Wakaniambia coach, huyu mtu anatuambia hivi. Ile conference nalifanya singefanya, singesema. Mimi nauzika sababu hamkuniambia. Mimi wakati nakia kujua ukweli wa mchezaji wa Mwadui na ukweli ya ule goalkeeper wa Kenya na ule wa Kampala Uganda, wakati wao wanataka kuniambia jinsi mambo yalipitikana, na nikaona vile na sheria. Mimi kosa nawapatia ni kusema kama hawakuniambia mbele mapema. Unasikia? Mais sinon hakuna problème, bon, ile inakuwa nyuma.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio maana.
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena? Kuna birthday?
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu.
Ehe.
Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.